Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tupo uwanja wa ndege Melchior Ndadaye, Bujumbura, Burundi. Hii ni Al Huda TV Burundi, tukiwa tunawasubiri wasafiri Sheikh Aboubakar Misigaro pamoja na mwanaharakati Hamza Mahane wakiwa wanajielekeza South Africa.
حبيبي محمد، حبيبي محمد، حبيبي محمد، حبيبي، حبيبي محمد، حبيبي محمد، حبيبي محمد، حبيبي، حبيبي محمد، لكم أشتاق رؤيا حبيبي محمد، شفيعي كيف أنسى، أتوق ليوم به أسمو وألقى لرؤيا منامي أرى فيها محيا. حبيبي محمد، لكم أشتاق رؤيا حبيبي محمد، شفيعي كيف أنسى، أتوق ليوم به أسمو وألقى لرؤيا منامي أرى فيها محيا. صلوا على حبيبنا محمد النور الهدى، صلوا وسلموا كما صلى الإله.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tukiwa pamoja na Sheikh Aboubakar Misigaro akiwa anaondoka akielekea South Africa. Sheikh, tuna maswali mawili ambayo tunataka tuulize. Maswali yenyewe ni hili lifuatalo. Sheikh, watu wa South Africa, Cape Town, South Africa yote kwa ujumla, watarajie nini kutoka kwako?
Bismillah ala barakatillah. Sina jipya zaidi ya kuambia sunna hiya alislam walislam huwa sunna. Sunna ndo Uislam na Uislam ndiyo sunna. Hilo ndilo ambalo limenifanya kunyanyuka na kuwapelekea zawadi kubwa hiyo kutoka kwake Rasulul Umma wa Sayyidu Thaqalain.
Naam, Sheikh, kuna watu wengi wafuatiliaji, wapenzi wako ambao wanafuatilia darsa zako kila siku, wanataka kujua kwenye safari hii ambayo mnayokwenda mtakaa muda wa kiasi gani huko?
Ma yukaribu 10 ayyam, inawezekana tukakaa siku 10 insha Allah. Ikibidi kuongeza tutazungumza na viongozi wetu waliotuandalia safari insha Allah.
Naam, kwenye safari hii tunakuona uko pamoja na mwanaharakati Hamza Mahane. Kuna ukaribu gani kati yako wewe pamoja na Hamza Mahane?
Wallahi, zaidi ya kuwa ni mwanaharakati sina zaidi ya kumjua kwenye mengine, maana huwa anaweka vipindi kadha wa kadha, japokuwa kweli binadamu ana mapungufu yake. Insha Allah tuko pamoja, tutaenda tunanasihiana na kuwekana sawa katika mambo ya dini pale ambapo mtu atakapotereza insha Allah.
Naam, unawaachia nini wafuatiliaji wako ambao huwa wanaofuatilia darsa zako, Waislamu kwa ujumla Burundi, unawaachia nini kwa kipindi hiki ambacho utakuwa haupo?
Astaudihumullah, na waachia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalinde, kwa sababu yeye ndiyo muweza wa kila jambo.
Al Huda TV Burundi inakutakieni safari njema. Allah awapelekeni salama na awarejesheni salama.
Jazakumullah.
Tufikishieni salamu zetu kwa watu wa South Africa.
Jazakumullahu khairan. Na kabla sijamaliza, nazitoa shukrani za dhati kwa wale ambao walituandalia safari hii, ikiwemo ofisi ya Kariakoo ambayo inafanya kazi zake za kidini na za kidunia ambazo zinaruhusiwa kisheria.
Naam.
Hii ofisi imebadhala kusura juhdihi, imejitahidi ikawa imejikusuru, ikafanya mengi kabisa ili kutuwezesha kukutana na wenzetu wa South Africa. Kwa hiyo namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aidumishe na aimaki na aipe nguvu, ijitahidi kuwa kuzidisha hayo ambayo imeyaanzisha, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namuomba awajalie wakiwa Wanasimamia jambo kama hili walisimamie, na huku wakipeperusha bendera ya sunna za Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ofisi ya Kariakoo imefanya mengi na bado ina nia ya kufanya mengi. Inawasiliana na mashehe wengi ambao hivi sasa ni duatu ila Allah, ni walinganiaji ambao wanawapeleka watu katika yale ambayo yanamridhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mtume alisema ukweli wa mambo, mala yashkuru nasa la yashkuru Allah, mtu ambaye hawezi akashukuru watu hawezi akamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu awajalie na awalipe mengi hapa duniani ya kheri, na hata siku ya mwisho pia awafikishe katika ufalme wake Rabbul Izzati wal Jalal.
حبيبي محمد، حبيبي محمد، حبيبي محمد، حبيبي، حبيبي محمد، حبيبي محمد، حبيبي محمد، حبيبي، حبيبي محمد.
Al Huda, mwongozo wa jamii.